نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. ولنعلم أن هذه هي الوصية الوحيدة التي أوصى الله بها الأمم السابقة، حيث قال في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza naelekeza wasia katika nafsi yangu, lakini bila ya kuzisahau nafsi zenu, kuupa wasia huo ambao ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ametuelekeza na kutuhimiza katika jambo la kujiegemeza na kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kunihimiza mimi na wewe tuelekee kwake, na mtume alayhi salatu wassalam akaja kutuhimiza pia katika suala zima la kuachana na vyote kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fafirru ila Allah, fafirru ila Allah. Katika aya hii Ibn Abbas alipokuwa akifasiri akasema, firru ila Allahi bitawbati min dhunubikum, hebu kimbilieni kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya toba kunako madhambi yenu, kwa kufanya toba kwa yale ambayo mmemkosea nayo Allah tabaraka wa taala. Wa anhu aidan qal, kutoka kwake pia vile vile Ibn Abbas anasema, firru minhu ilayhi wa'malu bitaatihi, hebu kimbieni kunako Allah, kimbieni maasiya na vyote vile ambavyo havifungamani na Allah tabaraka wa taala, kimbieni kuelekea kwake kwa kufanya taa zake Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema Sahl ibn Abdullah, anasema firru amma mimma siwa Allah ila Allah, kimbieni, acheni vyote vile ambavyo visivyohusika na Allah tabaraka wa taala na elekeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii tutakuja kuona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuache, tukatishe mafungamano ya kuelekea kwa vile ambavyo visivyokuwa Allah tabaraka wa taala, bali kinyume chake sote tuelekeze uelekeo wetu kwa Allah alwahid alqahhar, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakika kunako suala zima la kuelekea kwa Allah kwa taa mbalimbali, kwa kuachana na maasi ya aina mbalimbali, kuna faida nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala atatukurubisha, tutakuwa karibu yake na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sayakunu lana hisna alhasin, atakuwa kwetu Allah tabaraka wa taala ni kinga na ni ngome yenye kukinga kutokana na maafa na majanga mbalimbali. Lakini leo mtakuja shangaa, walio wengi wanakumbwa na matatizo ya aina mbalimbali, walio wengi wanashindwa kufikia katika yale ambayo wanayokusudia, lakini Ma huwa sababu al-asasi, sababu ya msingi ni ipi ambayo inapelekea wao kuweza kuangamia, inapelekea wao kuweza kuyakosa yale ambayo wanayokusudia? Fa innahum farru anillah, wao wamekimbia kunako Allah. Allah subhanahu wa ta'ala qala lahum firru ilayya, kimbieni kwangu mimi, nikimbilieni. Lakini wao wamekimbia kumwacha Allah tabaraka wa taala, na hii ndiyo sababu iliyowapelekea kuweza kufeli katika mambo mengi katika mujtamaa. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutuita kwa wito wa upole, anakuja kutuhamasisha kwa uhamasishaji wenye hikma. Tuachane na vile vyote ambavyo havina mafungamano na Allah, katika shirki mbalimbali, katika maasi mbalimbali, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo Allah anayeridhia. Kuelekea kwa Allah na kufanya mafungamano na Allah kuna faida zilizokuwa kubwa. Ukimfanya Allah kuwa ni rafiki yako, ukimfanya Allah ndiyo makimbilio yako, pale unapokuwa umetokewa na janga unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha yakfika min kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala anakutosheleza wewe kutokana na kila kitu. Lakini mushkilatuna nahnu istaghna anillah, tumejitosheleza kunako Allah, na hali ya kuwa Allah bado anaendelea kutuita kwa upole na kwa huruma zake, lakini sisi tumejitosheleza kutokana na Allah. Ndio maana Allah yakhdhuluna, Allah anatuacha hali ya kuwa hatuna msaada, la muina lana wala nasira, hatuna sisi wowote wa kutusaidia wala hatuna yeyote mwenye kutunusuru. Hebu angalieni matukio kadhaa ya wale wema waliotangulia, ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alipata kuwa pamoja nao, aliweza kuwanusuru kutokana na majanga ambayo yamewapata kwa sababu tu walijiweka karibu na Allah na walielekea kwake. Ndugu zangu katika imani, mfano mdogo, hebu angalieni wale watu ambao waliingia katika pango. Waliingia katika pango baada ya kuwa mvua ilikuwa ikishuka, wakaona sehemu salama ya kukimbilia ni pangoni, wakaingia katika pango kwa ajili ya kujikinga na mvua. Baada ya kuingia katika pango, Allah tabaraka wa taala akaporomosha jiwe likaja likaziba katika mlango wa pango. Madha sayafalun, kitu gani watafanya? Laisa lahum mu'inan wala nasiran illa Allah, hawana yeyote yule wa kuwanusuru, hawana yeyote wa kuwasaidia wao isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Fastadraku dhalika, wao wakaligundua hilo, wakalizingatia jambo hilo moja kwa moja. Faadu ila Allah, kila mmoja akarudi kwa Allah tabaraka wa taala, akamlilia Allah kutokana na lile ambalo limewapata. Akaanza wa kwanza, Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, tupo katika tabu kutokana na lile ambalo nimelifanya katika mema yangu, naomba utuondoshee majanga haya tuliyokuwa nayo. Wa kwanza akaja, wa pili akaja, wa tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru na kuwaondoshea tabu ambayo ilikuwa pamoja nao. Limadha? Liannahum ittakhadhu Allah subhanahu wa ta'ala muinahum wa nasirahum, kwa sababu wao wamemfanya Allah kuwa ndio msaidizi wao na wamemfanya Allah kuwa ndio mnusuruji wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yakhdhulu ahadan, Allah hawezi kumtupa yeyote yule pale ambapo atakapokuwa amemfanya kuwa ni sahibi yake, amemfanya kuwa ni mtetezi wake katika kila aina ya matatizo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea matatizo ambayo walikuwa nayo. Turudi katika upande mwingine, ani thalathati alladhina khulifu, kunako wale watu watatu alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk, ambao waliacha kwenda katika vita ya Tabuk. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda na masahaba zake katika vita hii ya Tabuk, wapo miongoni mwao alladhina takhallafu, wao walibaki hawakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala lile jambo akakasirishwa nalo. Kipi cha kufanya? Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwa baadhi yao Walipokuja na udhuru tofauti tofauti, ewe Mtume wa Allah, mimi nilikuwa na kadha, ndio maana sijafika katika vita. Mtume anasema hakuna tatizo, Allah akusamehe. Anakuja mwingine, Mtume wa Allah, nilikuwa na tatizo fulani, ndio maana sijafika katika vita. Allah akusamehe, hakuna tatizo. Mpaka wakafika watu watatu, akiwemo Kaab pamoja na masahiba wake wawili, wakafika fasarrahu bisidqi, wao wakaweka wazi kila kitu, wakamwekea wazi Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, sisi hatujafika katika vita, lakini hakuna sababu yoyote ambayo imetupelekea kutofika katika vita. Sisi hatujafika wenyewe tu. Mtume alayhi salatu wassalam akakasirika kutokana na hilo, akasema, nyinyi subirini jambo lenu kutoka kwa Allah, sina hukumu na nyinyi. Ndugu zangu, masahaba wale walipata tabu, walipata tabu iliyokuwa kubwa. Masahaba wenzao wakawakata, wakawa hawaamiliani na wao, wakaishi katika kipindi kigumu. Inafikia wakati mtu anamfuata mpaka ndugu yake pia yule ambaye ni wa damu, akimzungumzisha hazungumzi. Kwa nini? Mapenzi ya Allah yamejaa katika nyoyo zao. Kila wakienda kwa huyu, rubama yajiduna alauna, kwenda wakapata msaada, lakini hakuna msaada wowote na hakuna yeyote ambaye anawatizama. Walipoligundua hilo na kuzingatia ya kwamba viumbe siku zote ni watu ambao bado ni madhalili na wanahitajia msaada kwa Allah, na yeyote yule atakayejipendekeza kwa viumbe, huyu mtu ataendelea kubaki akiwa ni mwenye hasara, bali atakayejipendekeza kwa Allah, huyu mtu ataendelea kubaki akiwa ni aziza, akiwa ni mtukufu. Basi moja kwa moja akachukua nafasi ya kutegemea kwa Mola wao na kuelekea kwa Mola wao, kulia na Mola wao. Allah tabaraka wa taala baada ya kuliona hilo akashusha toba kwa waja wake na wakakubaliwa toba yao. Ni wakati gani? Ni pale ambapo kila mmoja alikuwa amewakata, wakielekea kwa huyu anawakataa, wakienda kwa huyu anawakataa, lakini walipoelekea kwa Allah tabaraka wa taala, faqabilahum, Allah akawakubali, akanyoosha mikono yake na kuwakubali. Hii yote inaleta picha gani? Inaleta picha ya kwamba wakati wote mimi na wewe tutakapoelekea kwa Allah, Allah hawezi kututupa, lakini tutakapoelekea kwa visivyokuwa Allah tabaraka wa taala, tuelewe lazima tutaangukia pua. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala tabibil adyan wal abdan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo ulivyokuwa unusuruji wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake wale ambao wanaelekea kwake, wale ambao wanajitosheleza kutokana na viumbe vyake na wanaelekea kwa Allah tabaraka wa taala katika shida zote na katika haja zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanatambua hakuna yeyote ambaye anaweza kusaidia katika matatizo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Twende katika mfano mwingine. Nabii wa Allah Yunus pale alipokimbia kuwakimbia watu wake, akaenda mbali na mji wake, akaingia katika mtumbwi. Baada ya kufika katika mtumbwi, bahari ikaanza mchafuko, lakini yote ilikuwa ni ikhtibari kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kutokana na kile ambacho amekifanya Allah hakuridhika nacho. Bahari ikaanza kuwatikisa, wakaanza kupiga kura, ni nani wa kutumbukizwa katika maji? Tukibaki sote humu tutaangamia sote, kwa hiyo lazima tumtose mmoja ili mradi tuweze kusalimika wengine. Kura ikapigwa, kura ikamwangukia nani? Ikamwangukia nabii wa Allah Yunus. Yunus akajitosa katika maji. Baada ya kujitosa katika maji, Allah subhanahu wa ta'ala akamkurubisha samaki akammeza nabii wake. Baada ya kummeza nabii wake, madha hasal? Kipi kimetokea baada ya hapo? Akaona hakuna msaada wowote, hakuna yeyote ambaye anaweza akaninusuru mimi isipokuwa ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nabii wa Allah Yunus Akamuita Mola wake baada ya kutambua hakuna yeyote wa kuninusuru mimi. Akamuita Mola wake akiwa yupo katika sehemu iliyokuwa dhalili, sehemu ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza kufikisha msaada isipokuwa Allah. Akamuita Mola wake kwa kumwambia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mola wangu mimi nimekuwa ni mtu wa kudhulumu nafsi yangu na nimeona hakuna yeyote ambaye anaweza kuninusuru mimi kutokana na dhulma hii ambayo nimeifanya isipokuwa wewe. Subhanaka, Mola wangu wewe, nataka msaada kutoka kwako, naomba uninusuru kutokana na hili. Famadha hasal, kipi kimefuata? Allah subhanahu wa ta'ala haiji kinyume na ahadi yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anasema kumwambia mtume wake, wakikuuliza waja wangu kunako mimi, waambie mimi niko karibu mno, najibu maombi ya yule mwenye kuniomba, basi na wanielekee mimi na waniitikie kwa yale ambayo nayahitajia, na mimi nitawapatia kwa yale ambayo wanayahitajia na kuniomba. Nabii wa Allah Yunus akamwelekea Mola wake, akamuita Mola wake, akataka amnusuru. Allah tabaraka wa taala akamnusuru kutokana na janga ambalo alilokuwa nalo. Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, na akaja kusema katika Qur'an, falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lau asingekuwa ni katika watu wenye kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Katika baadhi ya ufasiri wa Qur'an wakaja kufasiri maana tasbihi ni swala, kwamba laula annahu kana min almusallin, lau yeye asingekuwa ni katika wenye kuswali, basi angebaki katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Hilo ndio lingekuwa kaburi lake, lakini akaelekea kwa Allah, Allah akamnusuru kutokana na janga ambalo alikuwa nalo. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hutuba yangu, tuelewe na tutambue maisha haya ya kidunia hayawezi kuwa sawasawa bila ya Allah. Hatuwezi kunusurika, hatuwezi kusalimika bila ya Allah, si katika dini wala si katika dunia. Mambo yote ambayo tunayafanya katika dunia yetu ambayo yanafungamana na maisha yetu ya kidunia, lazima tumuelekee Allah, na mambo ambayo tunayatekeleza katika dini yetu lazima tumuelekee Allah. Akhiran, mmoja katika wana wa chuoni min arruqat ambaye anaitwa Abdul Wahid anasema katika harakati za kusomea somea kwake ruqya wagonjwa, kuna kijana mmoja alikuwa ni muwahid, kana yad'u ila tauhid, alikuwa katika kijiji kimoja analingania watu katika tauhid, na katika kijiji hicho kulikuwa na mchawi. Mchawi mmoja ni maarufu sana, kiasi ambacho kwamba hakuna yeyote ambaye anafanya jambo katika kijiji hicho ama katika mji huo isipokuwa lazima aende kwake, hasa katika masala ya kuoa. Kijana anapofikia umri wa kutaka kuoa lazima aende kwake akamwambie, bana, mimi nataka kuoa, kwa hiyo hebu naomba uniambie unataka nini? Kwa sababu asipofanya hivyo huyu kijana, maana yake yule mchawi atamfunga. Baada ya kuoa huyu kijana hawezi, ama huyu mwanaume hawezi kumwingilia mkewe kutokana na uchawi ambao wanautengeneza. Sasa lazima yeyote yule ambaye anahitajia kuoa afike kwa huyu mchawi, kisha amwambie, mimi nakaribia kuoa, jambo langu ni siku fulani, tarehe fulani, naomba uniambie ni kitu gani ambacho unakihitajia kutoka kwangu. Na yule mchawi anataja dau za juu, kwa sababu anajua itakavyokuwa lazima atatoa, hakuna namna ya kuweza kulikimbia. Sasa huyu kijana almuwahid ambaye alikuwa akilingania katika tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, alikuwa akimtaja waziwazi huyu mchawi katika mimbar, alikuwa akimtaja waziwazi katika maeneo ya wazi, katika sehemu maalum, akimtaja kwa kumsema vibaya, akitaja kwa kufedhehesha jambo lake ambalo anaenda nalo. Watu wote wakastaajabu, wakasema huyu kijana sisi tunamsubiri kwenye jambo lake, kwa sababu hakuwa ni mwenye kuoa, tunasubiri kwenye jambo lake tuone kwamba ni kipi kitatokea, hali ya kuwa huyu ni mzee anaogopeka katika mji na watu wote. Sasa yeye itakuwaje aliyekuwa bado hajaoa na anamsema vibaya huyu mchawi? Ngoja tusubiri.
Kweli muda ukaenda, wakati wa kutaka kuoa kijana ukafika. Huyu shekhe anasema kwamba kijana huyu akanijia mimi. Baada ya kunijia, kisa kipo katika kitabu wa Sarimul Battar, kwa wale ambao wako nacho wanaweza wakapitia wakakirejea. Shekhe huyu Abdul Wahid anasema akanijia kijana yule, kisha akaanza kunielezea kadhia ambayo ipo kati yake na dawa yake na yule mchawi katika kijiji chake. Akaniambia, shekhe, hivi kuna kinga zozote zile ambazo unaweza ukanipatia mimi nikaweza kujikinga na huyu mchawi? Akamwambia, naam, naweza nikakupatia, lakini sharti ni kwamba nataka utoke uende kwa yule mchawi mbele yake, alafu ukatamke maneno ukaseme, na hali ya kuwa watu wanasikia, umwambie kwamba mimi nataka kuoa tarehe fulani na siku fulani. Sasa naomba ule uchawi wako ambao ulikuwa ukiwafanyia watu wote ukusanye na kunifanyia mimi, na kama utashindwa, naomba ukusanye wachawi ambao unawajua unawaamini, kisha waambie wanielekee mimi na wanifanyie uchawi tarehe fulani nataka kuoa na siku fulani. Yule kijana akashtuka akasema, bwana, usije ukawa unanichoma wewe, si nikaenda kule natangaza vita, kisha baada ya hapo mwenzangu unaanza kunikimbia. Akamwambia, hapana kijana, usihofu, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kulinda. Basi kweli kijana akafanya hivyo, akaenda akatangaza. Baada ya kutangaza, huyu shekhe anasema nikaja nikampa kinga. Kinga hizo watakaorejea katika kitabu hiko As-Sarimul Battar wataweza kuzikuta, shekhe amezitaja. Anasema nikampatia hizi kinga, kijana akadumu nazo, jambo likafika, kijana akaoa na akaweza kumwendea mkewe. Watu wote wakaanza kushikwa na butwaa. Vipi, imekuwaje? Kilichotokea ni kwamba jambo la kijana likawa juu zaidi, watu wakaanza kushikamana na tauhidi na wakaanza kumteza huyu ambaye ni mchawi, wakaona kumbe hana thamani, hana maana. Lakini haya yote yanatokana na nini? Nguvu hazitoki kwa shekhe, nguvu hazitoki kwa kijana, wala nguvu hazitoki kwa nani, isipokuwa zinatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Wakati wote utakapomfanya Allah tabaraka wa taala kuwa ndiyo kinga yako, Allah naye atakutosheleza na atakukinga. Lakini utakapomtenga Allah, utakapomweka pembeni Allah subhanahu wa ta'ala, pia naye atakutenga. Tumwekeni Allah subhanahu wa ta'ala mbele, kwa sababu Mola wetu wakati wote anatuita katika msamaha wake na katika mwongozo wake. Tumuitikieni Allah tabaraka wa taala, fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma la tad'a fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala maridan illa shafaytahu wala daynan illa qadaytahu wala hajatan min hawaiji ad-dunya hiya laka ridan wa lana fiha salah illa a'antana ala qada'iha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innana nas'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma innana nas'aluka min alkhairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min ash-sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.